Kuhusu majaribio tunayofanya leo ya usafiri wa treni ya mwendo kasi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro yenye urefu wa kilomita 300. Kwenye awamu ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kama nilivyosema yenye urefu wa kilomita 300, halafu kutoka Morogoro mpaka Dodoma yenye urefu wa kilomita 428, halafu kutoka Morogoro mpaka samani, kutoka Makutupora Dodoma mpaka Tabora yenye urefu wa kilomita 368, halafu kutoka Tabora mpaka Isaka yenye urefu wa kilomita 165, na mwisho kutoka Isaka mpaka Mwanza yenye urefu wa kilomita 341. Na ujenzi huu uko katika umefikia hatua mbalimbali kwa maeneo mbalimbali. Kwa mfano kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro tumefikia asilimia 98.90. Kutoka Morogoro mpaka Dodoma tumefikia asilimia 96.35. Kutoka Makutupora mpaka Tabora tumefikia asilimia 13.96. Alafu kutoka Tabora mpaka Isaka tumefikia asilimia 5.44, na mwisho kutoka Isaka mpaka Mwanza tumefikia takriban asilimia 53. Kawaida baada ya kila kitu kukamilika, naamini baada ya kukamilika majaribio, wakati muda wa kawaida treni hii itakuwa inakwenda dakika 90 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Leo ukichukua basi kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro unaweza kutumia masaa 4 ama mpaka masaa 5, inategemea na jamu inayokuwa barabarani. Lakini mara baada ya kumalizika treni hii watu watakuwa wanaenda mpaka Dodoma kwa masaa 3 mpaka masaa 3.5. Hii itafanya uchumi kati ya miji yetu utakuwa kwa kiasi kikubwa, na vile vile tunaamini itapunguza ajali. Ajali zimekuwa changamoto sana kwenye barabara zetu. Ukisafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma utakuta magari yameanguka, watu wamepata ajali, lakini kwa usafiri huu wa treni ambao ni treni iko salama zaidi, na naamini itakuwa salama zaidi na wananchi wetu watafanya kazi zao kwa usalama zaidi kuliko ilivyo sasa kwenye barabara.
Hii tuko daraja la business class, la biashara. Kwa huduma zitakuwa ni nzuri, nafikiri umeona baadhi ya wahudumu watakuwa wanahudumia humu ndani. Itakuwa ni safari nzuri sana kwa sababu unavyoona hapa mtu anaweza akawa anafanya kazi zake, yuko safarini, akishafika Dodoma anaweza akasubmit kazi zake. Ya kwa hiyo nafikiri tunaleta style fulani ya usafiri ambao Watanzania wengi hawajazoea.